Rais wa China Xi Jinping ameliandaa jeshi lake na ametoa baadhi ya maelekezo kwamba jeshi hilo linapaswa kujiandaa kwa matukio ya kesi mbaya zaidi. Kwa nini anasema hivyo Bwana Xi Jinping? Kuna nini? Endelea kuwa nami nikufahamishe kwa mapana zaidi. Kiongozi wa China Xi Jinping ameweka usalama wa taifa kipaumbele cha kwanza katika muongo wake wa nguvu. Kiongozi huyo wa China Xi Jinping ameweka usalama wa taifa kwa kipaumbele cha kwanza katika wakati wa madaraka yake, ambapo ametoa wito kwa maafisa wake wakuu wa usalama wa taifa kufikiria juu ya hali mbaya zaidi na kujiandaa kwa habari yenye dhoruba. Huku chama tawala cha kikomunisti kikiimarisha juhudi za kukabiliana na chochote kinachofikiriwa, vitisho vya ndani na nje, utata na ugumu wa masuala ya usalama wa taifa unaokabili sasa umeongezeka kwa kiasi kikubwa, Xi alisema katika mkutano wa tume ya usalama ya taifa ya chama, shirika la habari la serikali Xinhua liliripoti. Xi Jinping amesema lazima tuzingatie fikra za msingi na fikra za hali mbaya zaidi na tujitayarishe kupitia majaribio makubwa ya pepo kali na mawimbi makali na hata bahari hatari na zenye dhoruba, aliongeza. Maagizo makali ya hivi punde kutoka kwa Xi Jinping, kiongozi mwenye nguvu zaidi wa Uchina katika miongo kadhaa, yanakuja wakati Beijing inakabiliwa na changamoto nyingi kutokana na kutoka kwa uchumi unaosuasua hadi kile inachokiona kama mazingira ya kimataifa ya uhasama. Hata hivyo, wakati huu China ndiyo nchi pekee katika mataifa yaliyoendelea kiuchumi duniani iliyokuwa na uchumi mkubwa tofauti na mataifa mengine ukiachana na Marekani. Katika kukabiliana na kile alichokiita hali ngumu na mbaya, Xi amesema China lazima iharakishe kuboresha mfumo wa usalama wa taifa na uwezo wake kwa kuzingatia kuzifanya kuwa na ufanisi zaidi katika vita halisi na matumizi ya vitendo. Xi Jinping ametoa wito kwa China kusukuma mbele ujenzi wa mfumo wa ufuatiliaji wa hatari za usalama wa taifa na mfumo wa tahadhari za mapema. Kuimarisha elimu ya usalama wa taifa na kuboresha usimamizi wa data na usalama wa kijasusi bandia. Tangu aingie madarakani mwongo mmoja uliopita, Xi amefanya usalama wa taifa kuwa dhana muhimu ambayo inaenea katika nyanja zote za utawala wa China. Wataalamu wanasema amepanua dhana ya usalama wa taifa kufikia kila kitu kuanzia kisiasa, kiuchumi, kiulinzi, kiutamaduni na ikolojia hadi anga ya mtandao. Inaenea kutoka kwa kina cha bahari na maeneo ya pola hadi nafasi ya pamoja na data kubwa na akili ya bandia. Wengi wa wachambuzi wa habari wameshtushwa na kauli ya Xi Jinping kulitayarisha jeshi lake juu ya dhana yoyote ya kiusalama inayoweza kutokea. Chini ya dhana ya Xi ya usalama kamili wa taifa, China imeanzisha safu ya sheria ili kujilinda dhidi ya vitisho vinavyoonekana, ikiwa ni pamoja na sheria za kupambana na ugaidi, kukabiliana na ujasusi, usalama wa mtandao, lakini mashirika ya kigeni yasiyo ya kiserikali, akili ya kitaifa na usalama wa data. Hivi majuzi alipanua wigo wa sheria yake ambayo tayari imeshaenea ya kukabiliana na ujasusi kutoka kufunika siri za serikali na ujasusi hadi nyaraka, data, nyenzo au vitu vyovyote vinavyohusiana na usalama na maslahi ya kitaifa. Kila kitu katika PRC ya Xi Jinping ni usalama wa taifa na kuna mkazo zaidi katika kuratibu usalama na maendeleo, huku upande wa usalama ukishinda upande wa uchumi unavyoonekana. Bill Bishop, mtazamaji wa muda mrefu wa China, aliandika katika jarida la Sinocism, ikimaanisha China yenye jina lake rasmi, Jamhuri ya Watu wa China, huko Hong Kong. Sheria kubwa ya usalama wa kitaifa iliwekwa na Beijing kukomesha upinzani baada ya maandamano makubwa ya demokrasia katika jiji hilo. Mtazamo kwamba usalama umechukua nafasi ya ukuaji wa uchumi kama kipaumbele kikuu cha Beijing unachangiwa na uvamizi wa hivi majuzi dhidi ya makampuni ya kigeni, ikiwa ni pamoja na washauri wa Marekani na kampuni ya Bain na kampuni ya uchunguzi ya lazima ya Mintz Group. Uvamizi huo umeharibu biashara za kimataifa wakati ambapo serikali ya China inajaribu kuvuta uwekezaji wa kigeni ili kusaidia kufufua uchumi ambao umetatizwa katika kipindi hiki, hasa wakati wa janga la COVID-19. Mwezi Machi, mamlaka ya China ilimshikilia mfanyakazi wa Kijapani Na wa kampuni ya Astellas Pharma mjini Beijing kwa tuhuma za ujasusi. Raia mwenye umri wa miaka 17 wa Japan alizuiliwa nchini China tangu sheria kukabiliana na ujasusi ilipoanzishwa mwaka 2014. Katika mkutano, Xi Jinping amesema China lazima iunde kwa makini suala la ujasusi, mazingira ya nje yaliyoundwa ili kudumisha vyema usalama wa kufunguka kwa nchi na kukuza ushirikiano wa kina na maendeleo na usalama. Xi Jinping anatajwa kuzungumza hayo kutokana na kutoelewana kwake na nchi ya Marekani, hasa wakati huu ambapo mzozo baina mataifa hayo mawili unavyozidi kukua kutokana na kile kinachoendelea katika eneo la Taiwan. Hata hivyo, China imekataa pendekezo la Marekani la waziri wa ulinzi Lloyd Austin kukutana na waziri wenzake wa ulinzi wa Uchina Li Shangfu katika jukwaa la usalama ya Shangri-La Dialogue huko Singapore wiki hii, kulingana na taarifa ya Pentagon. Upinzani wa China kwa mkutano huo unakuja huku kukiwa na uhusiano mbaya kati ya nchi hizo mbili kufuatia safari ya spika wa zamani wa bunge la nchi hiyo ya Marekani Nancy Pelosi katika kisiwa kinachojitawala cha Taiwan mwezi uliopita wa Agasti mwaka 2022 na uamuzi wa Marekani wa kuiangusha puto la kijasusi la China lililopita kwenye maeneo nyeti ya kijeshi ya Marekani mnamo mwezi wa Februari. Katika taarifa hiyo, Pentagon ilisema China ilikataa mwaliko uliotolewa mapema Mei kwa mkutano, lakini ikasema kukataa hakuwezi kuzuia Marekani kutafuta njia bora ya mawasiliano. China kuhusu kutokuwa tayari kushiriki katika majadiliano ya maana ya kijeshi haitapunguza dhamira ya idara ya ulinzi ya kutafuta njia za wazi za mawasiliano na jeshi la ukombozi la watu wa China katika ngazi nyingi kama sehemu ya kuisimamia uhusiano huo kwa uwajibikaji, Pentagon ilieleza katika taarifa yake, ambapo katibu mkuu wa vyombo vya habari Brigedia Jenerali Patrick Ryder katika taarifa hiyo alisema. Wizara ya Ulinzi ya China siku ya Jumatano ilisema nchi hiyo inazingatia umuhimu katika kuendeleza uhusiano wa kijeshi kati ya Marekani na China, lakini kalaumu Washington kwa kukwamisha mawasiliano. Jukumu la matatizo ya sasa yanayokabili wanajeshi hao wawili katika mabadilishano yao yapo kwa upande wa Marekani, msemaji Tan Kefei alisema alipoulizwa kuhusu ripoti kwamba China ilikataa mkutano wa Singapore na mabadilishano mengine na maafisa wa kijeshi wa Marekani. Marekani inadai kwamba inataka kuimarisha mawasiliano, lakini kwa kweli inapuuza wasiwasi wa China na inajenga vikwazo vya bandia na kudhoofisha uaminifu wa pande zote kati ya majeshi hayo mawili. Katika taarifa tofauti, ubalozi wa China nchini Marekani ulitilia shaka ukweli na umuhimu wa mwaliko huo, ukiashiria vikwazo vya Marekani vilivyowekewa maafisa, taasisi na makampuni ya China, na kusema Marekani inapaswa kuondoa vikwazo vyake haramu vya upande mmoja ili kuweka mazingira mazuri kwa mazungumzo. Taarifa hiyo haikutaja haswa vikwazo vya Marekani dhidi ya Li ambaye viliwekwa mwaka 2018 na utawala wa rais wa zamani Donald Trump kuhusu ununuzi wa China wa silaha za Urusi, ikiwa ni pamoja na ndege za kivita aina ya Su-35 na kombora la S-400 kutoka ardhini hadi angani, lakini pia mfumo wa makombora ambao China uliuchukua kutoka nchini Urusi. Marekani imeiwekea China vikwazo vingi katika miaka hivi karibuni kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu huko Xinjiang na vikwazo vya uhuru wa kisiasa huko Hong Kong. Jarida la The Wall Street Journal limeripoti kwanza kukataa kwa China kushiriki katika mkutano kati ya wakuu wa ulinzi. Austin alisema kupitia CNN mapema mwaka huu kwamba hakuwa amezungumza na mwenzake wa China kwa miezi na China imeendelea kukataa maombi ya mikutano kwa njia ya simu, maafisa wa ulinzi walisema. Hii ni mbali na mara ya kwanza kwa China kukataa mialiko ya kuwasiliana na katibu, lakini pia mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi au maafisa wengine wa idara, afisa wa ulinzi alisema. Kusema ukweli ni ya hivi punde tu katika orodha ya visingizio. Tangu 2021 China imekataa na imeshindwa kujibu zaidi maombi 12 kutoka kwa idara ya ulinzi ya mazungumzo muhimu ya viongozi, maombi mengi ya mazungumzo ya kudumu na karibu shughuli 10 za ngazi ya kazi, aliongeza. Wizara ya ulinzi ya China pia ilikanusha tabia hii katika taarifa yake ya Jumatano ambayo ilisema kwa kweli Hakuja kuwa na usumbufu katika mawasiliano na mabadilishano kati ya wanajeshi hao wawili. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii upate taarifa hizi kwa mapana. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.